Mmeyafahamu mawe, si ndio? Nendeni mkaishi vizuri na familia zenu, mkitunza familia zenu, watoto wa kiume, wa kike, mkipika chakula na kulisha familia zenu kwa kuwa chakula ni unifying factor. Hakuna kitu kitawaunganisha kama familia kama si chakula. Nilipoandika kwenye grupu la wachungaji, mmoja akanichallenge akasema, chakula ni lazima, mbona tunaweza tukaomba pamoja ikatuunganisha? Nikasema hapata kuwa na ibada ya nyumbani kama hakuna msosi. Tunakula kwanza, tunaomba. Hata tukiamua tuombe kabla ya kula, kuna amani, kwa sababu pale mezani tunaona vimeshaandaliwa tayari. Mtoto wa kiume ni chakula na mtoto wa kike ni matunzo. Ninazungumza na watoto kipaimara, na hapo ninazungumza na ninyi wanandoa, katunzeni nyumba zenu,TUACHANE na mambo ya talaka na migogoro. Mungu atujalie sana, mkawe wabunifu, mkachape kazi kwa uaminifu, kuweni creative, kwa sababu dunia ya sasa inahitaji ubunifu sana.